Mtazamaji wa ZamaradiTV, tayari viongozi wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar tayari wako hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Mwinyi ambaye yuko hapa, ameambatana pia na mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi pia, lakini kuna makamu wa rais hapa wa Baraza la Mapinduzi ama serikali ya Zanzibar yuko hapa, lakini pia kuna waziri wa fedha, lakini kuna katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru, lakini pia kuna mkurugenzi wa ZSSF Sabra Machano pamoja na viongozi wengine ambao wako hapa kwa ajili ya kumsubiri rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ambaye anawasili hivi si punde kwa ajili ya kuzindua rasmi hii Michenzani Mall. Ndio unaweza kuona namna ambavyo wafanyakazi pia wa ZSSF wapo kule nyuma kabisa wamejipanga wakiwa wanasubiri tukio hili la kihistoria. Mtazamaji wa ZamaradiTV, hili tukio kwa kweli ni tukio la kihistoria, linakwenda kutengenezwa hapa kwa mara ya kwanza ambapo Mall ya Michenzani ndio inafunguliwa hapa. Unaweza kuona namna tabasamu la viongozi hawa ambao wapo hapa wanavyotabasamu, wanavyofurahia tukio hili kubwa kabisa ambalo linakwenda kutokea hapa. Lakini pia kitu ambacho pengine wengi hatukutarajia ni kumuona hapa rais mstaafu Dr. Ali Hassan Mwinyi. Naam, muda si mrefu kuanzia hivi sasa msafara wa rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein unaingia, lakini tukio hili kuna historia kubwa imeandikwa hapo kwa sababu tayari Rais mstaafu wa Tanzania Mzee Mwinyi yuko hapa. Kwa hiyo muda sio mrefu kuanzia sasa rais wa Zanzibar anafika hapa, msafara wake ndio unaanza kuingia. Tukio hili la kihistoria mtazamaji unalitazama kupitia ZamaradiTV na mimi mtangazaji wako Chombo nikiwa nakuletea matangazo moja kwa moja kutokea hapa Michenzani Mall jijini Zanzibar. Tayari sasa rais wa Zanzibar ameshawasili hapa, viongozi wamekwenda kumlaki lakini anashuka gari sasa hivi. Rais wa Zanzibar anashuka kwenye gari, anasalimiana na waziri wa fedha na viongozi wengine wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mtazamaji, tukio hili kwa kweli ni la kihistoria na unaweza kuona namna ambavyo jambo hili limekuwa kubwa. Mheshimiwa Rais anasalimiana na viongozi mbalimbali ambao wamefika hapa. Anashikana mkono na katibu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali ambaye pia yuko hapa Zanzibar na yeye kuwa sehemu ya historia ya ufunguzi wa mall hii mpya. Unaweza kuona namna anasalimiana na viongozi wengine. Amesalimiana pale na mgombea kiti cha urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia anasalimiana na Mzee Mwinyi, anasalimiana sasa hivi pia na makamu wake wa rais, lakini pia na Sabra Machana ambaye ni mkurugenzi. Na mtazamaji, sasa hili tukio kubwa kabisa ambalo linakwenda kutokea hapa ndio historia ambayo imetuleta hapa. Kwa mara ya kwanza tukio hili linafunguliwa hapa na rais wa Zanzibar ndiye ambaye yeye anafungua tukio hili la kihistoria, anapata kidogo maelekezo na umeweza kuona namna ambayo sehemu hii ilivyoandaliwa. Lakini pia kuna ameambatana pale na mgombea urais Dr. Mwinyi, makamu wa rais wa Zanzibar pamoja na rais mwenye Zanzibar. Pembeni yake kuna waziri wa fedha, lakini pia kuna rais mstaafu Mzee Mwinyi na yeye yuko hapa, lakini pia kuna mkurugenzi mtendaji wa ZSSF. Na mtazamaji, sasa rasmi jengo limefunguliwa. Rasmi jengo limefunguliwa mtazamaji. Naam, wakati akiwa anaendelea kupewa maelekezo mheshimiwa sasa anapanda ngazi. Anapanda ngazi kuja kwenye floor hizi za juu huku katika mall hii hapa ya Michenzani. Mheshimiwa Rais anakuja hapa juu sasa anapanda kama unavyotazama mtazamaji.
Kwa kweli hili ni tukio la kusisimua sana, ni tukio ambalo pengine kila mmoja alitamani kuliona kwa namna pekee kabisa.
Malizi ujenzi, mmepigwa na bumwazi, leo ndo tumefungua. Wamebaki kupiga picha, ughaibuni kurusha. Dokta Shein katisha, Moli kesha ifungua. Na ndani muna maduka, kila kitu utapata. Maisha yameraghibisha, sio kutangana njia. Baba Gilisi ya kwanza, Tigirizi tulianza. ZSSF tuliweza, ofisi tukafungua. Halafu tukenda Mbweni, tumezindua roshani. Makazi mema tumebuni, familia zimekuwa. ZSSF siku hizi tunapaona uzazi, wagiza wafanya kazi na pesa wanapatiwa. Haya ndo maendeleo wananchi tutakayo, furaha katika moyo wananchi kutulia.
Siwezi kupitiliza bunge la waziri wa fedha na naibu katibu fedha hesabu hamkukosea. Kuwaita inabidi mwenyekiti Dr. Selemani Mohamed na wajumbe wote wa bodi hapa tunawangojea. Alifuata kila hatua Bibi Fatuma Elia, Sefu Shabani ananoa na Hamisi Salum pia. Meneja Hamisi Sani, Abdul Aziz Ndani, Amina Machale Simoni, Amari Kareje pia. Meneja Ali Ahmada na Saima Rabda dada Jumanne Salamba kaja na ndugu Idi pamoja. Ya itifaki na mponi kama mkoa wa Njonge wa huduma mko makini sote tawafurahia. Wasifu ipo haja ZSSF na umoja, wanadumisha umoja, ndo maana amefanikiwa. Hivi ndo tunavyotaka, umoja kuimarika, uzalendo mbele kuweka, tuijenge Zanzibar. Tuyalinde mapinduzi, muungano tuenzi, yabaki enzi na enzi, CCM Tanzania. Hapa mwisho twasimama, tumemaliza kusoma. Mitoto Zaina wa Mkongwe familia. Amina Rabbi Amina, na kuomba Rabbana uchaguzi uwe salama, salimini Tanzania. Amina Rabbi Amina, tunakuomba Rabbana, uchaguzi uwe salama salimini.
Wananchi wenzangu na ndugu wana CCM, kwa kweli kipindi hichi kimekuwa cha faraja kubwa sana kwetu. Faraja tulionayo ni kubwa na inatokana na ukweli kwamba ile mipango yetu yote mikubwa tuliyoipanga tumeweza kuitekeleza tukiongozwa na ilani yetu ya CCM ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2015 2020 pamoja na mikakati mingine mikuu ya utekelezaji wa mipango yetu, na ni dhahiri Kazi hiyo tumeifanya kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa hivyo nataka nitoe pongezi zangu na shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango, kwa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii ZSSF, na hasa nimshukuru Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango ndugu yangu ndugu Khamis Musa Omar kwa kuongoza watendaji wa wizara hii na kuisimamia mipango yote na miradi mbalimbali inayofanywa na Wizara ya Fedha na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii hapa Zanzibar. Jitihada zenu kubwa sana mlizozichukua kwa kushirikiana na serikali katika kuitekeleza ilani ya uchaguzi mkuu ya CCM ya mwaka 2015 2020. Nasema hongereni sana. Sina budi vile vile nishukuru sana Wizara ya Fedha na Mipango kwa kualika wageni wetu wote walioko hapa, ndugu zetu kutoka mifuko ya hifadhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wote walioko hapa hivi leo. Mmefanya jambo zuri sana kualika watu mbalimbali kuja kushuhudia tukio kubwa hili la kihistoria hapa Zanzibar. Kadhalika nataka niwashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na naibu katibu mkuu hivi sasa kwa kushiriki kikamilifu katika shughuli zote zinazofanywa na ZSSF hapa Zanzibar. Nataka vile vile niwashukuru kwa dhati kabisa viongozi wote wa vyombo vya habari ZBC na zile taasisi za sekta binafsi za utangazaji, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na wananchi wote kwa ujumla, ambapo daima tumekuwa pamoja nao katika kuzifanikisha shughuli zetu kwa namna hii tuliyofanya hivi leo. Kwenu nyote nasema asanteni sana, lakini zaidi kwa mahudhurio makubwa yenu hivi leo yametia fora, hongereni sana. Ndugu wananchi, leo ni siku maalum, haitotokea baadaye, Mungu akipenda, tuzindue tena jengo la Michenzani Mall. Tunalizindua leo, kwa hivyo leo ni siku maalum tunapofanya uzinduzi mkubwa huu. Nataka nikukumbusheni matukio mawili matatu yaliyopita. Wiki mbili zilizopita, tarehe 21 Septemba mwaka huu, niliyafungua makazi ya wananchi wa nyumba za kule Mbweni katika wilaya ya Magharibi B, nyumba zilizojengwa na mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF. Tarehe 24 Septemba mwaka huu tulikutana hapa hapa katika ufunguzi wa jengo la biashara na ofisi, jengo ambalo tulipa jina la marehemu mzee wetu Sheikh Thabit Kombo lililokuwa nyuma ya mnara wetu huu. Tarehe 28 Septemba juzi tu tulikutana katika uwanja wa ndege wa pale Kisauni. Siku hizi wengine wanasema Kiembe Samaki, lakini pale ni Kisauni, tukilifungua jengo la abiria ambalo serikali tumeamua tuite jina la Terminal 3, maana hizi terminal ziko tatu sasa. Ya kwanza ile ya zamani ilianzishwa mwaka 1929, ya pili ambayo sasa hivi inatumika, na hii mpya ni ya tatu. Uwanja huu wa kimataifa wa Abeid Amani Karume umekuwa wa aina yake sasa kwa kupata jengo jipya litakalokwenda na wakati wa Zanzibar na hasa Zanzibar inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Nataka nikunong'onezeni, na nyie fanyeni kama hamkusikia, lakini nishakunong'onezeni kwamba tarehe 12 kesho kutwa, huu mwezi wa Oktoba, kesho kutwa, inshallah Mungu akipenda, tutazifungua nyumba za kisasa za Kwahani. Tutaanza na lile jumba lilokuwa tayari kwa niaba yale ambayo hayajamalizika, tukiashiria ufunguzi wa majengo haya ya makazi ya wananchi wa Zanzibar. Matokeo yote haya yana maana kubwa katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa wananchi hapa Zanzibar, na ni kielelezo halisi cha malengo ya mapinduzi matukufu ya tarehe 12 Januari mwaka 64. Ndipo niliposema pale mwanzo kwamba nimepata faraja na furaha kubwa leo. Kwa hivyo baada ya kukunong'onezeni, sasa nyote nakualikeni rasmi, ili muhudhurie kwa wingi katika shughuli yetu ya ufunguzi wa nyumba za Kwahani. CCM oye! Ndugu wananchi, tumekutana hapa kulizindua jengo hili la biashara la Michenzani, Michenzani Mall. Kwa kiwango cha Zanzibar, ile jengo kubwa sana. Kwa viwango za nchi nyingine duniani walioanza zamani mambo ya maendeleo kabla yetu, ni nyumba ya kawaida, lakini sisi kwetu jambo kubwa sana la kimaendeleo. Tunazungumzia biashara. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, katika uongozi wangu mimi nikisaidiwa na wenzangu wengi serikalini, tulifanya uamuzi tulijenge jengo hili na lile la Sheikh Thabiti na mnara huu makusudi, nitaeleza baadaye. Kwa hivyo unapozungumzia Michenzani Mall, unazungumzia swala la biashara, na sekta ya biashara ina umuhimu mkubwa sana katika maendeleo ya uchumi na ustawi wa wananchi wetu. Ina uwiano mkubwa na sekta ya usafiri na usafirishaji. Biashara haiendi bila sekta ya usafiri na sekta ya usafirishaji, ambayo huunganisha watu kutoka vijijini na mjini katika kanda mbalimbali za taifa nchini na za kimataifa. Na ndio maana serikali yetu imelipa kipaumbele suala la biashara mkubwa sana, na limeanza kufanywa kazi tangu awamu ya kwanza hadi awamu hii ya saba. Serikali hii ya awamu ya saba ililivalia njuga kwa nguvu zaidi na uimarishaji wa sekta hii kwa kuongeza ujenzi kwanza kwenye barabara zetu ili ziwe za kisasa, ili watu wote walioko mashamba na mijini waweza kuja mjini kufanya biashara zao. Nataka niseme vile vile, juzi tarehe 2 mwezi wa Oktoba nilizindua barabara mpya mbili kwa pamoja, barabara kutoka Fuoni kuelekea Kombeni au unatoka Kombeni unajia Fuoni, barabara ambayo haikuwepo kabla, na maeneo yale wanayojua hakuna aliyejua kama pangekuwa kuna barabara kama ile leo, lakini tumefanya kwa sababu ya maendeleo ya Zanzibar. Palikuwa pana majina kadha wa kadha hapa. Jina kubwa hasa tunalijua pakiitwa hapa Kachorora upande huu, palikuwa pana Mwembe hapa kucheza ngoma Kisonge, pakiitwa Mwembe Kisonge. Na kabla mapinduzi kulikuwa kuna maeneo ya jirani, Mwembe Rikunda, Mwembe Sanda, Gongoni, yote maeneo ya pamoja yalikuwa. Lakini umuhimu mkubwa ulikuwa ni Michenzani.
eneo hili. Eneo hili ambalo tunaliwekeza sasa, palikuwa pana makaburi lote kuanzia huku mpaka mwisho kuelekea studio ya leo kule. Wengine tumeyaona makaburi hayo na ulizungusha ukuta, hapakuwa na ruhusa kupita mtu wala kujenga mtu. Pana historia kubwa sana hapa, sitaki niseme leo, sio siku yake. Kulitunza jengo hili ni wajibu wa kila mmoja wetu, watakaohusika na usafi. Maana mtu si vizuri akishaingia mle ndani kwa ajili ya viyoyozi, basi anapokula chakula chochote riski akatupa nje kwenye koridoro, ghafla anatupa tu basi. Huo uchafuzi wa mazingira. Tuzingatieni usafi, tutapata wageni wengi kutoka nje waje tutembelee humu. Hatutaki tuje tuchekwe mazingira, vitu vyetu wenyewe sote. Mradi huu umeandika historia mpya nchi yetu. Mimi sana kama nilivyosema mwanzo, nataka niupongeze kwa dhati sana uongozi wa wizara nzima ya Wizara ya Fedha na Mipango, na niwapongeze vile vile ya ZSSF. Lakini hiki kukamilisha mradi huu tumeshiriki katika kufanikisha. Tumelifungua jengo hili. Kampuni ya CAE kutoka Jamhuri ya Watu wa China nayo inaipongeza kwa kazi nzuri. Tumeona wataalamu wao, jengo kama limemiminwa. Haya, hongereni bwana, mpaka Kichina mnakimenya. Tunawapongeza kwa dhati sana ndugu zetu hao, pamoja na mshauri mwelekezi wa ujenzi huu, kusimamia ujenzi huu wote. Nawashukuru wenzangu wote viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali, wageni wenzangu mlioalikwa wote, pamoja na viongozi wetu wa vikosi vya usalama wote, jinsi tulivyoshirikiana kuendesha. Sote tunapaswa tujipongeze wenyewe kwa mafanikio makubwa haya. Jitokeza kwa wingi sana katika hafla hii muhimu. Mahudhurio yenu makubwa yameongeza haiba na chachu ya shughuli yetu ya leo. CCM oye! Michenzani imebadilika na Mwenyezi Mungu akitujalia itabadilika zaidi. Tunaibadilisha Michenzani na ndugu yake Kwahani.
Wala tusiende kwa wasiwasi, bado kwetu. Hakuna cha Ngereza wala Januari, tuko kwetu. Hatuzungumzi mtu sigara. Tunazungumza kwenye nyumba, kwenye Marekani, kwenye Moroko, kwenye Mamia, nyumbani mwetu kwetu hapa.
CCM oye! Ndivyo alivyotukumbusha Kamandoro Dr. Salmin Amour. Tuko kwetu. Haya hawakutufanyia si wakoloni, leo tunafanya wenyewe. Lazima tujipongeze sisi wenyewe, na lazima tumkumbuke mzee wetu marehemu Mzee Karume anapotusisitiza tukipende chetu, tukitukuze chetu, hapana badala ya mtu na chake. Katuambia, na mimi wanamnukuu siku zote, tuthamini kilicho chako mpaka usahau cha mwenzako, kwa sababu chako ni chako, cha mwenzako si chako. Sisi lazima tukithamini. Na ndio ni sana DJ wetu Hongera sana bwana. Nilipokuwa nasimama hapa kati ya nyimbo ya Kizungu ya Kiingereza, sikutaka kusema pale mwanzo, nataka nimalizie hotuba yangu kwa kitabu chake. Ile nyimbo kaimba mwimbaji mmoja wa Kiingereza maarufu anaitwa Tom Jones. Na ile nyimbo inaitwa The Green Green Grass of Home.
Down the train, and there's is my mama and papa. Down the road and go, and looks like.
CCM, maneno makubwa sana anayataja Bwana Tom Jones. Sitaki leo ni tafsiri, muda umekuwa mwingi, lakini itoshe kwa kusema yeye kafurahi kufika kwao, akamkuta baba yake, mama yake na Mary ndugu yake, na hamu yake kubwa ilikuwa akifika kule kwao ayaguse majani ya nyumbani. Green green grass of home. Ni mazuri hayo pia kwa nyimbo ile. Kwa lazima sisi tukithamini chetu kizuri siku zote. Nakushukuru sana, asanteni sana. Na baada ya hayo sasa nataka nitamke rasmi kwamba jengo la biashara la Michenzani Mall limefunguliwa rasmi. Asanteni sana nyote.
Na mtazamaji wa ZamaradiTV, tayari tukio kubwa ambalo limetokea hapa eneo la Michenzani limekwisha. Rais wa Zanzibar amefungua rasmi Michenzani Mall akiongozana na viongozi wengine. Tukio hili leo ni kubwa, ni historia ambayo imeandikwa hapa. Kitu ambacho mimi kimenivutia zaidi ni kwamba kulikuwepo pia na rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mzee Mwinyi alikuwepo hapa kushuhudia historia ya ufunguzi wa Michenzani Mall. Lakini sio hivyo tu, viongozi mbalimbali walikuwepo hapo wa serikali ambao wameshirikiana wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba hichi ambacho kinaendelea hapa kinakuwa ni jambo la kihistoria. Lakini makamu wa rais wa Zanzibar pia alikuwepo hapa, sio yeye tu, waziri wa fedha alikuwepo hapa, lakini pia katibu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ally pia alikuwepo hapa. Lakini sio yeye peke yake, viongozi wengine wengi walikuwepo hapa kuhakikisha kwamba tukio hili la kihistoria wanalishuhudia kwa pamoja. Ni kitu ambacho kimesisimua watu wengi, na nafikiri sisi tumekuletea updates za namna ambavyo ndani kule kunaonekana, muonekano wake na kila kitu. Umeweza kuona ule uzuri wa mall mpya ya kisasa. Sasa nafasi inakuwa inabaki kwako. Unachotaka kufanya sasa ni kuwasiliana na ZSSF kupitia akaunti ya Instagram wanatumia ZSSF, lakini pia unaweza ukaenda kwenye ofisi yao ya ZSSF kwenda kupata fomu ya wewe kuwa sehemu ya historia ya kuwa mfanyabiashara wa kwanza kuweka ofisi yako kwenye mall kubwa ya Michenzani Mall. Mimi sina mengi ya kuzungumza kutokea hapa Zanzibar Michenzani Mall. Jina langu ni Chombo, nikikuletea matangazo ya moja kwa moja kutokea Zanzibar. Lakini nimshukuru editor wangu anaitwa Megi, yeye ndo amesababisha muonekano wangu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bye bye.